Sasa tunawakaribisha.
Eh.
Nafikiri meza ni hapa hapa.
Kwa mara ya kwanza sisi tukiwakilisha wafanyakazi wa Shirika la Utangazaji Tanzania kuonja ugali ulioandaliwa na mkurugenzi mkuu
Kisu hapa.
Mm.
wa Shirika la Utangazaji Tanzania. Rajabu, baada hapo utakula tena?
Sasa
Bwana, mimi nataka nionje niwe wa kwanza wala sio
Eh.
unajua sisi kule tulikuwa hatuna visu, kwamba sio kisu cha kukata ugali haukatwi na kisu, ni mkono.
Eh. Eh. Ah, unakata hivi una mkono tu. Eh.
Kwa hiyo natarajia na nyie mnaweza mkatumia mkono, lakini mkitaka mambo ya kizungu tunawaletea kisu.
Ah, mkono tu. Mkono tu. Eh. Mkono tu. Na raha ya ugali ni mkono.
Daktari hapo
Eh.
Karibu.
dokta, kwenye kukata na mkono unanikumbusha mbali sana, unanikumbusha kwetu
Eh.
Karibu, karibu.
Tabora.
Na Mkama, wewe unajua kabisa kwamba kule ugali huwa ni ngumu.
Eh. Eh. Yeah. Kabisa. Na
Lakini sasa sikufanikiwa sana kupata ile ya kule.
lakini kiwangali ni ngumu kwa sababu ipo kadi nimeiona na nilikuwa nataka niseme hii ni kanda ile ya ziwa, unaingia mpakani kanda maalum pale sasa.
Iko katikati. Maalum.
Sasa.
Kabisa.
Na dokta, kutumia nishati safi, gesi, inaweza ikawa kichocheo cha kuwashawishi watu wengi kupika sasa nadhani.
Yeah. Ni kweli kwa sababu kwa mfano kama hapa ni rahisi sana.
Mm.
Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo, yale mazingira yale, unakuja unapuliza.
Yeah.
Niliwahi kumuona dada mmoja walikuwa jirani yetu, kaja kupika. Sasa ameweka kuni zile kama zilikuwa hazijakauka sawa sawa, ameweka, anapuliza, kapuliza, kapuliza, apiga magoti, anapuliza sasa kule kwenye mafiga, moto kamgomea.
Mm. Eh. Eh, eh.
Alitoka pale kama mtu aliyochanganyikiwa, akachukua ndoo ya maji kaja kamwaga kote kule kabisa.
Kumwagia.
Yaani ile tu kupuliza hadi moto uwake, sio siku zote ilikuwa ni jambo rahisi.
Eh. Eh. Yeah.
Na kama ambavyo tumesikia na hata Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza kwamba unakuta hizi kuni kuna mioshi ya chemicals mbalimbali kwa muda mrefu ambao unakuwa unafanya kazi ya kupika na kupokea ule moshi na kupuliza na kufanya
Mm.